Cozy Cafe. Mambo na karibu tena kwenye channel yangu, naitwa Mariam aka Missie Popular. Leo ni Jumamosi, nilisema kwamba nitapost mwendelezo wa wiki nzima vitu mbalimbali ambavyo nimefanya. Nisamee kuhusiana na hiyo kelele. Leo hapa naongea ni Jumamosi hii niko kwenye kikao cha na Global Shapers wenzangu, na tunafanya kila wiki ya kwanza ya mwezi, kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Tuko leo Cozy Cafe. Actually nataka kuonyesha Cozy Cafe upaone kidogo sehemu ambayo kama uko Dar es Salaam unataka sehemu ya kuchill, mnataka kufanya labda ka birthday party au ka maternity thing, bridal shower na rafiki zako, au mnataka tupika kukaa, au mna kikoba, whatever. Ni sehemu ambayo mnaweza mkafika mkakaa mkafanya mambo yenu kidogo. Njoo na mimi nikuonyeshe sehemu yenyewe ilivyo. This is the walkway, karibu. Angalia hii setup ilivyofanywa. Hii ni kwa ajili ya watu ambao sasa hivi wanakaribia kuingia. Nadhani wana ka meeting kao wenyewe, wameamua kujipanga, kwa hiyo ndio wameandaliwa kukaa pamoja. Hapa ndo ambapo sisi kama Global Shapers tulikuwa tumekaa kufanya meeting. Unaona wengine bado wanapiga mastori. Superstar Jebra, Mike, huyu ndo mwenye Cozy Cafe mwenyewe. Deus, say hi. Huyu ndo mwenyeji wetu. Mama Ubongo Kids, Mama Akili, kuna USAID pale, kuna Dr. Luidiko. Ukifika Mwananyamala unatafuta daktari, mkamate huyu mchoma sindano. Kuna Nancy pale, sijui eti nasikia amenyolewa, nasikia amepelekwa nani kule Umasaini kafanyiwa wale wanafanyaga wananyoa watu nywele. Ian wa Tai Tanzania, and then tuna architect Gloria. Alafu huku kuna watu wanaendelea kufanya shooting hapa. Tula Nana, my twin sister. Huh? And then Kels. Woo, woo. So hii ni setup ya sehemu nyingine ambayo unaweza ukakaa kama kanda bar fulani, juice bar fulani hivi. Na huku ndo ambao kuna vyakula, na tumetoka kula bonge moja la msosi, yani breakfast ya kufa mtu. Kwa hiyo mnaweza mkakubaliana nyewe mkaambia menu mnayotaka wakakutengenezea. And this is the bar. Na jina ndio ile pale, Cozy Cafe. Before I go, I want you to meet my twin sister. Come here. Say hello.
Yani.
Huyu anaitwa Tula.
Wait, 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 just smile, let's smile. Just smile kwanza. Yeah, unaiona? Unaiona?
Mzee Ndaba inabidi akaji explain, haiwezekani.
Yaani.
La fans.
I'm popular fans. Okay. Kupendeza ni muhimu, lakini kupendeza kwa akili yako ni muhimu zaidi.
Tena kwenye fashion. Kupendeza kwa akili ni nzuri zaidi, eh?
Yes.
Kwa hiyo watu wasome wafanye nini?
Ni kama tukiweza kuweka makeup kwenye akili yetu kama tunaweka kwenye sura, tutakuwa wazuri sana.
Jambo moja la mbolea balaa.
Yeah. Shida kwamba makeup ya akili inabidi usome. Kwa inabidi usome ita vizuri.
Na kusoma watu wengi tunaogopa, tunakimbia.
Kusoma kwa sababu hatujawahi kuwa first judged. I mean, first experience kumwona mtu uangalie akili, tunaangalia sura.
Haujaji akili, unajaji sura.
Lakini hamna kitu kizuri rafiki yangu kaa ku make up akili yako.
Haya, mmemsikia Mike wa Jamii Forums ndo kashakwambia fanya makeup ya akili au vipi?
Safi sana. Yeah.
Mpaka siku nyingine, bye.
Thank you.
I love you too.